Hii ni 6 kwa 3 imeshakatwa mara mbili.
Ndio.
Asante sana.
Sawa. Sasa patron, hivi hapo unaona kuna kipande ambacho wanaweza wakatumia kimoja wakiwa wawili ili nianze kazi.
Asante. Unaweza ukatoa maelekezo.
Asante sana, asante sana. Sasa naomba unikatie kipande kingine kikubwa kidogo, kimoja tu hapo kwenye hiyo nyingine ambayo haijakatwa, kikubwa kidogo, nikiwa na maana kwamba sasa wameshakuwa mwili mmoja, kwa kila kitu ni ushirikiano.
Asante.
Yaani kana maana kwamba bi harusi hata kama ukitoka kule sokoni basi usisahau kuleta hata tukaranga na nini, tuli tubumonda mletee mwenzako. Sasa unapoleta kale kabumonda sasa kiwezekana wewe unamlisha tu, maana ni wa kwako, hakuna mwingine dunia nzima kama huyo. Hapo mwana kwa vizuri. Hapo hapo. Yaani hapo hapo ndo penyewe. Sasa sio shika kwanza. Kwa heshima na taazima niombe bwana harusi na bi harusi mugeukiane, yani muangaliane. Ehe. Hebu kwanza muangalieni usoni kwanza. Ya. Asante sana, asante sana. Shika studio, shika.
Asante, asante MC.
Ya.
Samahani kidogo.
Ndio.
Simu yangu inaniambia kwamba nimeona message hapo, bwana harusi ananiambia na yaani alitamani sana angeanza kula mke.
Ya. Ya. Alitamani sana kuwa mke.
Yani anatayari anampendelea.
Anampendelea.
Yani ale halafu ndo wale.
Ehe. Aha. Nishakuelewa.
Asante.
Na mimi ramani nilichora tangu zamani na iko hivyo, ni kama vile tumewasiliana kwenye ulimwengu wa roho.
Aha.
Yaani wewe acha tu.
Asante Roho Mtakatifu.
Leo ni leo. Acha bwana. Sasa naona pale maharusi wamepeana katara, yaani pale wamepeana yadi kabisa. Wamepeana katara, hebu msogeleane tu bwana, yaani.
La mia kwa mia.
Msogeleane tu. Safi sana. Makofi na vigelegele kwao.
Asante sana.
Ya.
Mambo ni mazuri.
Sasa niombe kwa heshima na taazima, bi harusi wetu, chukua hicho kipande cha 8 kwa 3 na robo ukishikilie kwanza mkononi. Ehe. Wewe toke chukua tu taratibu. Yaani wewe acha tu, yani safi kabisa.
Asante. Jamani, makofi kwa bibi harusi tafadhali.
Ehe. Kabisa.
Asante.
Kabisa. Ah, ngoja ngoja bwana, unaweka zile nyimbo za kuliza watu. Mchungaji alisema kuna nyimbo zinaliza watu. Inawezekana sasa zitatuliza wengine hapa. Haya, sasa kwa heshima taazima naomba bwana harusi, chukua mkono wako wa kushoto bwana. Hebu mkamate kwenye bega bwana. Wewe ni wako wako kabisa, eh? Mkamate tu. Haya, naomba na bi harusi kwa heshima taazima, na wewe hebu mkamate mwenzako sasa hapo kwenye kananili. Kwenye kachesti komfu sijui. Chest komfu ni sijui ni kidonge.
Chest
Sijui ni kidonge hicho. Chest komfu.
Chest ni kifua.
Aha.
Chest kofu ni kifua.
Aha. Ehe, hapo vizuri. Haya, baada ya hapo naomba bi harusi weka, nitakuhesabia 1 mpaka 3. Oh, halafu utakula hicho kipande, lakini usile chote, umbakizie na mwenzako. Yaani kiwa na maana kwamba mkinunua pakilo kanyama, basi unakula kanusu kengine kanusu na mubakizia. Usile tu halafu baadaye kumubakizia kamfupa, hapana. Haya, naomba nikuhesabie, halafu utakula hicho kipande. Na baada ya kula hicho kipande, hako kakishikizo utakachomoa. Ehe, ibakie msoso tu wako kamfupa kenyewe utoe. 1, 2, 3. Ehe, chomoa kabisa. Kachomoa. Ehe, kachomoa kwa kamsumari. Haya.
Asante. Makofi kwa bibi harusi, makofi kwake, makofi kwake.
Ehe, makofi kwake. Ninahesabu 1 mpaka 3 tena. Halafu bwana harusi atakuwa anamsogelea. Kile kisabu moja anasogeza tu. Anasogeza. Hapa vipi? Hapa vipi? Haya sasa. 1, 2, 3. Ah.
Mambo mazuri.
Asante sana. Petro, ndipo hapo unaweza kusemaje bwana? Eti bwana.
Yaani
Yaani?
kilichofanyika mia mia zaidi ya mia.
Yaani ni hatari kwa kweli.
Asante sana.
Yaani ni jamaa pale niko na nasema ni mtoto. Sijui waliongeza tena watakuongeza.
Wewe umuoni besti ameamua kurudi nyuma kidogo, amsogelee wa kwake, ameona kama amechelewa.
Yaani bwana.